Ndugu mpenzi mtazamaji, timu hapo zinaendelea kupata mawaidha mawili matatu ili ziweze kutoka uwanjani. Wanaendelea kupeana mawaidha mawili matatu kuona nini cha kufanya. Lakini kumbuka kwamba mabao mpaka hivi sasa ni 2-1, ikiwa na maana kwamba KWEDIKWAZU akiwa anaongoza kwa goli 2 na Kabuku Shooting akiwa na goli 1. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba matangazo haya yanakujia mbashara kupitia Chisco Media na kutoka moja kwa moja kwenye uwanja huu wa Kabuku mjini. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza kuandika Chisco Media. Itakuja alama nyekundu pale inaandikwa neno subscribe, basi unaweza kusubscribe, utaweza kupata matangazo haya live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini pamoja na mechi zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa ndani ya uwanja. Kumbuka ni Nyambuge Cup ikikujia mbashara kutoka viwanja hivi kupitia Chisco Media. Ni wakati sasa wa saa sasa wa timu zote kuweza kupata maji na mawaidha tofauti tofauti kutoka kwa makocha wao ili kuweza kuona kwamba kipindi cha pili nini kitaendelea. Asante sana, tusubiri kipindi cha pili. Assalamu alaikum tena ndugu mpenzi mtazamaji. Tuko hapa hapa ndani ya uwanja huu kuletea kipindi cha pili cha mtanange huu wa kukata na shoka unaohusisha timu mbili, timu ya KWEDIKWAZU FC ikipepetana au kumenyana vikali na timu ya Kabuku Shooting. Kumbuka mpaka hivi sasa matokeo ni 2-1. Kabuku Shooting wakiwa nyuma kwa goli 1 na KWEDIKWAZU wakiwa na mabao mawili. Ni kipindi cha pili cha lala salama ambacho tunaweza kuona kabumbu safi ambayo inaweza ikapigwa hapa live. Kumbuka matangazo haya yanakujia mbashara kupitia Chisco Media. Kama bado hujasubscribe unaweza kuandika neno Chisco Media. Ingia YouTube andika neno Chisco Media, utaweza kupata matangazo haya mbashara kutoka hapa hapa ndani ya uwanja wa Kabuku mjini. Timu hizo ndo zinaingia uwanjani ili kipute cha ngwe ya lala salama iweze kuanza. Ni wachezaji wakiendelea kujipanga na nina imani watafanya kile ambacho wameelekezwa na makocha wao. Refa anajiangalia ni muda gani sasa, anakagua wachezaji, tunamsubiri refa sasa aweze kuanza, tunamsubiri refa aweze kuanza. Na hali ya hewa, ndugu mpenzi mtazamaji, ni ya kibaridi na kimanyunyu manyunyu kwa mbali. Kama nilivyokuambia kwamba ni asilimia kama 80 hivi. Mpira ushaanza katikati ya uwanja, gonga huku pembeni kule, beki wa KWEDIKWAZU anakaa imara, anazuia hatari ile, lakini bado agonga huku katikati ya uwanja, bado anasogea KWEDIKWAZU, anagonga, hakuna mtu, anakimbilia beki wa Kabuku Shooting kule pembeni kaskazini mwa uwanja kule, na mpira anauacha unatoka nje na kuwa ni goal kick. Ni mpira kupigwa kuelekea timu ya KWEDIKWAZU. Goalkeeper anachukua mpira ule, anadunda 1 2 3, aweka chini pale apate kupiga, anaanza pembeni kule, anagonga tena kule, lakini anatokea forward kule wa KWEDIKWAZU, hatari, anakwenda anawekwa chini pale, anawekwa chini pale. Ilikuwa ni hatari, ni faulu ile, si mbali sana na goli, si mbali sana na goli. Ni mchezaji wa KWEDIKWAZU ilitokea papatu papatu pale, wakati anaendelea kumsalimia, anakimbia kule kumsalimia goalkeeper, kawekwa chini pale, itakuwa ni faulu, itapata kupigwa kuelekea timu ya Kabuku Shooting. Ni kona mlazi, shagongwa huku juu juu, gonga kichwa, goal! Ni goli! Ni goli! Ni goli! Ni goli la tatu! Ni goli la tatu hapa ndani ya uwanja. KWEDIKWAZU wanaandika goli la tatu hapa ndani ya uwanja.
Ilipigwa kona moja maridadi ikamkuta mchezaji jezi namba 24 mgongoni, akaruka juu na kuweza kukwamisha mpira nyavuni. KWEDIKWAZU 3 na Kabuku Shooting 1. Ni dakika hizi za 45 46 hivi. Haraka haraka anaangalia gonga pale na refa anasema ni foul, itapata kupigwa kuelekea timu ya Kwedikwazu. Kuna mchezaji alikuwa anavutwa vutwa shati pale kutoka tayari shaanza pembeni huku, anarudisha tena nyuma kule. Kabuku Shooting anaangalia gonga tena katikati juu juu huku, bila kwa kichwa anagonga pale, jana anakaa imara mabeki wa Kwedikwazu. Bisha tena kule Kwedikwazu asogea, beki anakaa imara Kwedi, gonga tena pale, anagonga kwa kichwa tena, bado Kwedikwazu anaonana, anaangalia gonga pembeni kule, anakimbilia kule, ni hatari kule, inakwenda na ingiza kule, lakini beki anakuwa na kila hatari kule, kule anapigusha chini pale, penalty! Hapana, ni goli kiki ile, ni goli kiki ile, ni goli kiki ile. Ilionekana kama refa alifunika, lakini refa akasema hapana, ni goli kiki ile. Ishaanza haraka haraka, anagonga juu juu huku katikati ya uwanja, biwa kwa kichwa na beki wa Kwedikwazu. Tayari mabeki wanakaa imara. Kabuku Shooting anaangalia, kosea pale, lakini bado ni hatari, anakwenda gonga kule, lakini bado kwani goli kiki ile, goli kiki ile. Kuna mchezaji mwingine anatoka Kwedikwazu. Kuna mchezaji Kwedikwazu anatoka, nitakwambia jezi namba ngapi na anaitwa nani? Sioni vizuri, sijajua nani anatoka, sijajua nani anatoka, jezi namba ngapi. Kudaka mpira ilikuwa ni hatari ile. Lakini alimanusura aweze kupata bao la pili. Gonga kwa kichwa, lakini kuna mtu anakimbilia kule, Kwedikwazu anakwenda, ni hatari. Gonga pale, lakini bado anakimbilia, mpira unakuwa mwingi, unatoka nje na kuwa ni goal kick ile. Ilikuwa ni hatari, ilikupigwa counter attack moja. Lakini mabeki waliweza kukaa imara wa Kabuku Shooting na kuweza kuondoa hatari ile. Tayari ishaanza huku pembeni, Kabuku Shooting wameanza. Inagongwa katikati ya uwanja huku juu juu, biwa pale, lakini hakuna mtu anakimbilia beki. Na anauacha mpira ule utoke nje. Haraka haraka anaangalia gonga pale na refa anasema ni foul, itapata kupigwa kuelekea timu ya Kwedikwazu. Kuna mchezaji alikuwa anavutwa vutwa shati pale kutoka tayari shaanza pembeni huku, anarudisha tena nyuma kule. Kabuku Shooting anaangalia gonga tena katikati juu juu huku, bila kwa kichwa anagonga pale, jana anakaa imara mabeki wa Kwedikwazu. Bisha tena kule Kwedikwazu asogea, beki anakaa imara Kwedi, gonga tena pale, anagonga kwa kichwa tena, bado Kwedikwazu anaonana, anaangalia gonga pembeni kule, anakimbilia kule, ni hatari kule, inakwenda na ingiza kule, lakini beki anakuwa na kila hatari kule, kule anapigusha chini pale, penalty! Hapana, ni goli kiki ile, ni goli kiki ile, ni goli kiki ile. Ilionekana kama refa alifunika, lakini refa akasema hapana, ni goli kiki ile. Ishaanza haraka haraka, anagonga juu juu huku katikati ya uwanja, biwa kwa kichwa na beki wa Kwedikwazu. Tayari mabeki wanakaa imara.